Yaa Salaam TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Karibuni sana katika kipindi chetu chengine, na hii ni episodi ya pili katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoelezea ndoa, na tupo katika mada inayosema fadhfar bidhati dini taribati yadak. Maana yake kama hautompata mwanamke mwenye dini, imegusa michanga mikono yako. Mwanamke katika ndoa basi ni sehemu moja kubwa sana ambayo anazingatiwa mwanamke huyo kwamba ni mwenye kuimarisha maisha ya mume wake yote. Sasa na kwenye dini, Mtume sallallahu alaihi wasallama amemlenga mwanamke huyu kwamba ndicho kitu ambacho kitafanya mwanamume aishi vizuri, lakini si mwanamke yoyote, bali ni mwanamke ambaye anaitwa almar'atu saliha, mwanamke mwema. Mwanamke mwema ndiye mwanamke tunayetakiwa kumtafuta katika ndoa zetu. Kabla hatujapanga kuoa, kabla hatujaona nani tutaishi naye katika maisha ya ndoa, kwanza utafute mwanamke mwema. Kule tumeambiwa fadhfar bidhati din, pate mwanamke mwenye dini. Mwanamke mwenye dini inawezekana wapo wengi sana, lakini si kila mwanamke mwenye dini ni mwanamke mwema, kwa sababu dini ni kitu chengine, kuifuatishia dini ni kitu chengine. Unaweza ukawa na elimu katika dini nzuri kabisa, lakini hufanyi yale yanayotakiwa katika dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fadhfar bidhati din, alikuwa na maana yule mwanamke anayefuatishia mambo ya dini. Na mambo ya dini ni yapi? La kwanza kabisa ni kufuata maamrisho, lakini la pili ni kuacha makatazo. Huyu ndiyo mwanamke mwenye dini anayetakiwa. Na kama mwanamke huyu atafuata maamrisho, ataacha makatazo, anaitwa almar'atu saliha, mwanamke mwema. Na mwanamke mwema huyu ndiye atakayefuata maamrisho yako wewe kama mume, na ndiye atakayeacha makatazo yako wewe kama mume. Tunampata wapi? Vipi tutampata? Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwamba ad-dunya mataa, dunia ni starehe tu, kwenye dunia hii ni starehe. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe ya dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Bora ya starehe ya dunia ni mwanamke mwema. Na huyu mwema, wanasema wanazuoni, unaweza kuoa mwanamke mzuri akawa ni mwema, basi ule uzuri utaongezeka mara mbili. Lakini unaweza ukaoa mwanamke mwenye dini akawa si mzuri, lakini akawa amefiti, lakini kuna kitu cha kipambo kimepungua. Sasa jitahidi ndugu yangu, umpate mwanamke ambaye mwema. Huyo mwema atakuwa na dini, lakini pia awe na uzuri, ili usije ukaboeka naye kwa lugha ya kisasa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke mzuri ni yule ambaye idha nadhartaha sarratka, utakapomtazama basi anakufurahisha. Muoe mwanamke ambaye akikutazama au ukimtazama unafurahika kwa ule uzuri wako, furaha ya nje na furaha ya ndani. Vijana wengi wanazijua furaha za nje na ndani, lakini tupo katika pointi ya kwamba tutampataje mwanamke mwema. Dunia ya sasa wanawake wema hawapo kwa asilimia 50 mpaka 60. Waliokuwepo wote si wanawake wema, kwa kuwa asilimia kubwa ya wanawake waliokuwepo hawana dini wala hawataki kufuatilia dini, kusoma dini. Na hii ni chanzo cha wale wazee ambao ni wazazi wa wale mabinti wanaokulia sasa. Wakishamaliza mambo yao ya kidunia hawataki kujua mambo ya kiakhira, hali ya kuwa wanajua na wana malengo ya kuingia kwenye ndoa.
Sasa kama una malengo ya kuingia kwenye ndoa na hufuatilii dini ambayo ndiyo misingi mikubwa ya maisha mazuri katika ndoa, basi mwanamke mwema hautompata wala mume mwema hautampata. Sasa kwa sababu ni asilimia chache ambayo inapatikana kwa wanawake wenye dini, asilimia kubwa ndiyo ambayo hawana dini, tumeambiwa tafuta mwanamke ambaye, baada ya wanazuoni kulichunguza hili na kuliona ni tatizo kubwa, wakakwambia mpate mwanamke ambaye anakubali kufundishika dini. Huyu atakuwa ni dhatu dini, kwa sababu ukimtaka dhatu dini mwenyewe kabisa quality, hakuna mwanamke huyo kwa zama zetu za sasa. Na kama yupo basi ana dini, lakini haifuatishii dini, kwa maana kuacha makatazo na kufuata maamrisho, ni wachache sana. Kwa kuwa tuliokuwa nao ndio hao tuliokuwa nao, basi jaribu na jilazimishe kumpata ambaye anakubali kufundishika dini na umfundishe kweli dini, kwa sababu kumfundisha dini kwako wewe ni dhima. Usipomfundisha atakwenda kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, nichukulie haki zangu Mwenyezi Mungu kwa huyu mwanamme, kwa sababu hakunifundisha dini, hakuniamrisha kuswali, hakuniamrisha mema yote ambayo nilitakiwa mimi niyafanye na sikuyafanya. Kwa hiyo zile haki zangu zile nichukulie kwa huyu mwanamme, na haki zako kweli zitachukuliwa na utaadhibiwa, waliyadhu billah. Sasa yule anayekubali kufundishika dini ndiyo tumfundishe dini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in, kila mmoja wenu nyie ni mchunga. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho anakichunga, an ra'iyatihi, kwa kile ambacho amekichunga au anakichunga. Kwa hiyo wewe utakwenda kuulizwa umeishi vipi na mume wako, umeishi vipi na mke wako, umemtafutaje huyu? Je, uliangalia vigezo au ulioa tu mwanamke ambaye sasa anakuingiza katika moto wa Jahannam? Mwenyezi Mungu atukinge na atuepushe katika hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, utakapompata mwanamke ambaye ana dini au anakubali kufundishika dini, hapo ndio mwanzo wa kuanza safari yako ya kwenda kwenye ndoa. Na nataka kuwazindusha tu kidogo mambo mengi sana katika ndoa yanaanza kutokea mizizi yake pale mwanzo mwanzo wa ndoa. Ima ndio tayari ushampata, umemwona huyu anafaa kwa dini yake, anafaa kwa uzuri wake, anafaa kwa kuwa ananisikiliza. Kwa hiyo wewe utajisahau kumwamrisha vitu fulani kwa kuwa ndio mwanzo mwanzo, mapenzi, mnapendana, kila siku mnacheka, kila siku mnafanyiana hiki na kile, ili kwa sababu ya kuandaa maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Hapa ndipo penye makosa makubwa ya wanaume wengi ambao sasa wanalalamikia matatizo katika ndoa zao. Jaribu kuwa makini sana. Unapokuwa ndio mwanzo mwanzo umempata ambaye unahisi huyu ana dini, nitaishi naye katika maisha ya ndoa, kwa sababu kwenye maisha ya ndoa na mwanamke ni nusu kwa nusu na maisha yako ya kawaida. Ukiharibu hapa na huku kutaharibika, ukitengeneza hapa na huku kwenye maisha yako ya kawaida kutatengenezeka. Kwa hiyo mkataze kile ambacho unaona atachukia lakini ni chema, muamrishe kile ambacho unaona hatakifanya lakini ni chema, akizoee pale mapema. Ukiingia naye ndani sasa, mnaanza maisha ya safari ya ndoa, basi hapa awe ameshajua kwamba mume wangu anapenda hiki, apendi hiki, anataka hiki, ataki hiki. Huo ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wanazuoni ambao wanataka maisha yetu ya ndoa yaende vizuri, ili maisha yetu ya kawaida yaende vizuri. Mambo ambayo ukiacha kuyafanya, basi msingi mzima wa lile jengo la ndoa ambalo unataka wewe lidumu, msingi huu utakuwa umeutia ufa na jengo halitodumu muda mrefu, litavunjika. Na haya mambo ni mambo sita ambayo ni sifa sita za mwanamke ambaye umempenda, ni mzuri, ana dini au anakubali kufundishika dini. Basi ukishakusanya hivi vigezo, Basi zingatia mambo sita ambayo yatakufanya wewe ujenge msingi wako wa ndoa vizuri katika maisha yako ya ndoa, na utaishi maisha ya buheri na salama, isipokuwa yale mambo madogo madogo hayatoacha kuwepo kwa sababu ndiyo ubinadamu. Na mambo sita haya ili uyajue ni yapi, ungana na mimi ndugu yako Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakari Al Burhan katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.